Katika ngazi za kijiji, kata na wilaya. Kwa kiasi chake, mabaraza haya yamesaidia katika utatuzi wa migogoro, japo bado tunaona kuna nafasi ya kuboresha zaidi. Yamesaidia, wakati mwingine yenyewe yanaibua migogoro, kwa hiyo tumeona kuna haja ya kuyaboresha zaidi. Hivyo kupitia sera hii tunakwenda kupitia upya mfumo wa mabaraza ya ardhi na kuimarisha mifumo ya udhibiti wa vyanzo vya migogoro ya ardhi. Tuna imani kuwa sera hii itatusaidia sana katika kukabili migogoro ya ardhi kwa kutumia TEHAMA. Tukitumia TEHAMA hakuna tena ule uwezo wa kwenda kule kwenye library tuliooneshwa kwenda kutafuta faili moja moja, na ofisa akichoka amekwenda saa 7 8 mchana tayari kichwa kimeshabadilika, anapekua pekua haoni, anasema bwana hakuna miliki ya ardhi hii, anatoa hati kwa mtu mwingine. Hii inakwenda kuondoka, sababu ukiweka kwenye mtandao umeweka. Na uzuri ni kwamba mitandao hii inasomana. Ukisha kuweka kwako ardhi, TRA atasoma kule kwenye urithi sijui na vifo itasoma, kwenye NIDA itasoma, kila pahali itasoma. Sasa tumuone yule mwanamme shujaa wa kwenda kubadilisha hati za watu. Tanzania oye! Jambo la nne, tunakwenda kuimarisha uthamini na ulipaji wa fidia. Pamoja na uwepo wa sharti la kulipa fidia kwenye sera iliyopita, katika utekelezaji tumebaini upungufu katika utaratibu wa malipo ya fidia ya ardhi na mali. Hali hii imeleta malalamiko makubwa sana miongoni mwa wananchi kuhusu mchakato wa fidia, ikiwemo tathmini, ucheleweshwaji na mapunjo. Kupitia sera hii tutaimarisha mfuko wa fidia ya ardhi ili kurahisisha ulipaji wa fidia ya ardhi kwa haki, kwa wakati na thamani halisi. Tunapoimarisha mfuko huu, ni vizuri watumishi wanaoratibu suala la fidia wakabadilika. Wakabadilika, mmefanya vya kutosha. Sasa basi, muende mkafanye kazi kwa weledi na kusimamia haki ili wananchi wapate fidia kwa wakati na kwa kiwango sahihi. Na vizuri, narudia tena, mambo haya tathmini na nini zitafanywa kiteknolojia, kwa hiyo haitakuwa rahisi kuweka udanganyifu huko ndani. Jambo la tano, tunakwenda kuimarisha uwekezaji katika uendelezaji wa ardhi. Kutokana na ongezeko la idadi ya watu, nchi yetu ina mahitaji makubwa ya makazi. Jitihada mbalimbali zimefanyika kupitia serikali, mtu mmoja mmoja, mashirika ya umma na sekta binafsi. Hata hivyo, mahitaji ya makazi bora bado ni makubwa na hivyo uwekezaji zaidi unahitajika. Sera iliyopita haikuruhusu wawekezaji kwenye sekta ya milki, yani real estate, kutoka nje ya nchi kuuza nyumba zinazojengwa. Hali hii ilikwamisha jitihada za kuvutia mitaji kutoka nje kuwekezwa kwenye sekta ya milki, ikiwemo ujenzi wa makazi ya bei nafuu. Na kwa maana hiyo ndio maana ilitulazimu serikali kupitia shirika la nyumba kubeba mzigo wote huu, kujenga nyumba kwa ajili ya watu, nyumba kubwa kama walivyoonesha, lakini ndogo ndogo kwa ajili ya makazi nafuu. Sera hii inakwenda kuvutia uwekezaji zaidi. Inaweka utaratibu wa kuwezesha waendelezaji milki, yani real estate, wa kigeni kuwekeza katika sekta ya nyumba na kuuza kwa wenye uhitaji. Na hili ni soko kubwa. Lakini kule mwanzo nilisema nina neno hapa. Neno langu ni kwamba kwa kuwa Tanzania sasa tunafanya vizuri kwenye umeme, tunafanya vizuri kwenye maji, hata kule vijijini ni lazima sasa tuangalie matumizi mazuri ya ardhi kwa kutumia space, nyumba ziende juu. Nyumba ziende juu ili tupate eneo kubwa na ardhi itumike vizuri zaidi. Huko nyuma hata mijini tulikuwa hatuwezi, kwa sababu nyumba zile zinataka lifti, nyumba zile zinataka maji ya kutosha kuweza kupanda mpaka juu. Tunavyokwenda kuweka maji, tunaboresha upatikanaji wa maji safi na salama.
Umeme kila pahali. Nadhani sasa mngekuwa na muono wa mbele zaidi. Mnapopima vijijini mkaweka nyumba za juu. Tunapokwenda kwa wenzetu mnaona kilomita zaidi ya 100, 200 kuingia kwenye mji au miji mikubwa, tayari mnaona high rises, nyumba za kwenda juu, na huko ni vijijini. Kwa nadhani akina Kisarawe hapo, sijui Kibaha, wapi wapi, nadhani sasa muwe na sera ya kuangalia kwa sababu maji yapo, umeme upo, na kwa maana hiyo hatuna kizuizi cha kujenga nyumba za aina hiyo, hata kama kwa bei nafuu na wananchi wakapata kukaa. Lakini kuna maboresho mengine yanakuja tu. Kwa mfano, tunaposema nishati safi ya kupikia, hatutegemei nyumba zile mtu aende akapike na kuni. Kwa hiyo ukimpa nyumba ile moja kwa moja direct ataingia kwenye nishati safi ya kupikia. Kwa nadhani mngeona muono wa mbele mkajipanga vizuri zaidi. Lakini niseme tu kwamba maboresho ya sera hii yamezingatia hoja za muda mrefu za diaspora wa Tanzania. Wale wa Tanzania ambao wako nje na wenyewe walikuwa na hoja kadhaa kuhusu ardhi ya Tanzania, nao kuwa na haki ya kutumia ardhi ya kwao walikotoka. Hilo nalo kwenye sera hii limezingatiwa. Lakini la sita, tunakwenda kuimarisha utunzaji wa taarifa kwenye sekta ya ardhi. Tutafanya hivyo ili kuimarisha utendaji kazi na kuondoa mianya ya kukwamisha na kuchelewesha utoaji huduma kwa wananchi. Tutahakikisha utunzaji wa kumbukumbu mbalimbali za ardhi na utoaji wa huduma za ardhi unafanyika kidigitali kuanzia ngazi ya chini hadi juu kwenye taifa. Kupitia matumizi ya TEHAMA tutaongeza uwazi na kuimarisha utendaji kazi. Vile vile tutaimarisha uzalishaji, utunzaji na matumizi ya taarifa za kijiografia ndani ya serikali na baina ya serikali na wadau wengine. Baada ya kuyaainisha masuala makubwa yaliyokuja na maboresho kwenye sera hii, niruhusuni sasa nizungumze na wadau mbalimbali kuhusu nafasi zao katika utekelezaji wa sera hii, na nianze na Wizara ya Mama ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Tunawategemea mtuongoze katika kutekeleza sera hii. Wananchi wana matarajio makubwa na maboresho yaliyofanywa kwenye sera hii tunayoizindua leo, lakini bado malalamiko mengi dhidi ya watumishi wa sekta hii ya ardhi yako kwa wananchi. Ni lazima hatua kali zichukuliwe, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Katibu Mkuu. Ni lazima msimame na muisimamie sekta hii. Tumesema ardhi ndio kila kitu. Ardhi ndio utajiri wa taifa letu, ardhi ndio ustawi wa jamii ya Watanzania. Sasa unapokwenda kubinya haki kwenye ardhi, hili halieleweki. Lazima kuwe na hatua kali zichukuliwe kwa wote wanaorudisha nyuma utendaji wa wizara na wanaokwamisha utekelezaji wa sera hii. Tumewaahidi wananchi kuimarisha usimamizi wa sekta hii, ni lazima ahadi hii itimie. Lakini katika kuimarisha usimamizi, Mheshimiwa Waziri na management ya wizara, kuna jambo na nilikuwa nakusikiliza vizuri wakati unasema tunafanya katika ngazi hii, tunashirikiana. Nilikuwa nakusikiliza vizuri, lakini kichwani kwangu nikawa nasema kama tumeweza kufanya kwenye uwekezaji, huduma zote zikawa ndani ya nyumba moja, kwenye ardhi, upimaji, usajili, usimamizi wa ardhi na utoaji wa hati, nadhani inawezekana kuwa pamoja. Na hili litawezekana kama mtakuwa na kitu kinaitwa kamisheni ya ardhi. Nimeona ndani ya wizara mna makamishna na mna kamishina mkuu wa ardhi, lakini hakuna kamishna bila kuwa na kamisheni. Sasa wanamkomisheni nani? Hebu nendeni mkalitizame muundo mpya na katibu mkuu kiongozi yuko hapa. Nendeni katizameni haja ya kuwa na kamisheni ya ardhi na kuweka vizuri majukumu ya kamisheni.
Nadhani itarahisisha zaidi. Itarahisisha zaidi. Kwa hiyo kalitizameni hilo. Lakini jambo jingine, upatikanaji wa nyumba za bei nafuu. Nimeshasema kwamba tumefungua madirisha kadhaa ili upatikanaji uwe mkubwa wa nyumba za bei nafuu. Miji yetu Dar es Salaam kwa mfano, ukienda Posta maeneo yote yote mpaka Kinondoni sasa hivi, lakini Kinondoni kule kama unaenda sijui wapi kule, kama unaenda huko sayansi wapi wapi, ukiingia kwa nyuma kidogo tu maeneo ya Mwananyamala nyumba sizo. Nyumba sizo. Sasa ukiruka juu unaona maghorofa mazuri sana yako pembeni kwa barabara, nyuma tu hapo a. Kwa hiyo ni maeneo ya kuyaangalia. Na nimefurahi kwamba mtakuwa na ule mradi wa na mmesema wenyewe vizuri, mfano Msasani pale. Msasani Oysterbay hiyo hapo, Msasani hiyo hapo. Oysterbay nyumba zinaridhisha, Msasani ni bado squatter. Kwa hiyo kama mmepanga kuboresha Msasani ambao ni mradi mzuri, na nataka mkaufanye mradi huo bila kuleta malalamiko. Wale mtakao wahamisha mnapobomoa, muwe tayari mna nyumba za kuwaweka temporarily kwa muda. Mkibomoa na kumaliza kujenga, mnawarudisha na mnawakabidhia. Kwa miji yetu sasa lazima iwe na sura hiyo. Tukianza sasa tutaweka msingi wa kote huko, kila anayekuja atafata msingi huo, kuboresha sehemu baada ya sehemu ndani ya miji yetu mikubwa, Dar es Salaam, Arusha, Dodoma hapa, Mwanza, Mbeya, miji mikubwa mikubwa ile lazima iwe na sura nzuri. Kwa upande wa wizara nyingine hapa nizungumze na wizara ya kama mnavyojua suala la ardhi linahusu serikali nzima. Wizara nyingi zimo humo zina mchango wake. Tunapozungumzia kilimo, kilimo kishamiri, sijui tunaunda makundi ya BBT, tunaunda makundi gani, tunazungumzia ardhi. Kwa maana hiyo tunapopanga ardhi tujue kuna ardhi ya mkulima na mkulima naye aweze kunufaika na ardhi na anufaike na bei nzuri, kwa bei nzuri, kwani lazima kuna eneo tutakapojenga soko au kiwanda cha kuongeza thamani ya mazao. Ni kwamba tunapomzungumzia mkulima ametoka mashambani, ardhi ya kulima inajulikana, anapokuja huku juu anahitaji soko. Maeneo mengi tulikata masoko. Leo ukienda ukiangalia ramani, masoko yale hayapo wala hayakujengwa. Badala yake kuna maghorofa ya watu mashuhuri yamesimama kwenye maeneo ya masoko. Waliotoa ni nani? Wale wale waliopanga ramani kwamba hapa kuwe na soko, wamegeuka, wamewapa wenye hela yao, wamejenga vitu vingine maeneo ya masoko. Kwa hiyo tunaposema mkulima apate bei nzuri, lazima kuwe na soko la kuuza mazao yake. Tunaposema mvuvi anapokwenda kuhangaika, akija apate mauzo, apate pa kuweka kuhifadhi samaki wake, lazima kuwe na soko la wavuvi. Kwa hiyo mambo yote hayo tunapokwenda kupanga ardhi, tuzifikirie sekta zote zote ambazo zimo katika sekta ya uzalishaji ndani ya nchi hii. Sasa ili haya yafanyike, ni muhimu kuwa na ushirikiano na uratibu mzuri, na hapa tutahitaji ofisi ya waziri mkuu kuratibu mambo yote haya. Aidha, kama inavyoainishwa na sera hii, ni lazima kila wizara itimize wajibu wake katika kutekeleza yaliyolengwa ndani ya sera hii. Nikitolea mfano mmoja tu, Wizara ya Kilimo kama nilivyosema, au uvuvi, lazima wote shughuli zile za kila wizara ziweze kutiliwa maanani. Kwa upande wa Wizara ya Fedha kwa mfano, jukumu la wizara hii ni kutafuta rasilimali fedha na kupendekeza hatua za kikodi zinazoweza kuleta nafuu au nafuu zaidi kwenye shughuli za upimaji, Ili tuweze kuongeza ushiriki wa sekta binafsi kwenye upimaji, lakini pia kuchochea ujenzi wa nyumba bora na za bei nafuu kwa vijana na wahitaji wengine. Hiyo ni kazi ya Wizara ya Fedha, mbali ya kutafuta fedha ya kufanya miradi inayosimamiwa na wizara, lakini Wizara ya Fedha itusaidie kwenye mipango ya kikodi ndani ya sekta hii, tuweze kupata fedha zaidi, kuzalisha fedha zaidi na kusimamia miradi zaidi. Kwa upande wa mamlaka za serikali za mitaa, wao wana jukumu la kuhakikisha mnasimamia mipango miji, lakini hapa sasa itakuja ile kazi ya kamisheni. Mnapokwenda kulifikiria ile la kamisheni hapa sasa, kwa sababu sasa hivi nyie mna yenu, TAMISEMI wana yao, hamuungani kwenye kufanya, na baadaye tunazalisha migogoro ya ardhi. Lakini kukiwa na kamisheni, watakoordinate yaliyoko TAMISEMI, kwenu, wizara, nani, na mambo yanaweza yakawa vizuri. Lakini kwa upande wa sekta binafsi, tunategemea ushiriki wao zaidi kwa kuongeza mahitaji nafuu ili kuwezesha uendelezaji wa umiliki wa makazi. Tuongeze kasi ya upimaji na urasimishaji na uendelezaji. Vile vile tuongeze uwekezaji zaidi kwenye nyumba kama nilivyosema, na zaidi tunazungumza nyumba za bei nafuu. Tunayemlenga hapa ni kijana ambaye leo anaanza maisha, ambao wanaishia huko kwenye nyumba za kupanga chumba kimoja. Vijana wetu leo wana mambo chungu mzima, lakini akipita hivi shangazi anamtizama kwa huku, akipita hivi huyu anamtizama kwa huku, mara watu wakae nje wangoje huyu kijana kapita na nani, anamtoa saa ngapi? Kwa tunalenga vijana wetu wa kike na wa kiume wanaoanza maisha leo. Vijana hawa wanamaliza shule, wanamaliza chuo, wanapangiwa kazi. Anapangiwa kazi kwenye mikoa tofauti, mbali sana na nyumbani. Akifika la kwanza anahangaika kutafuta nyumba kwa wapangaji. Anakutana na watu wa tabia tofauti. Anakutana na mambo mbalimbali. Sasa ili kumpa raha afanye kazi yake vizuri, ni vyema kule anakokwenda akute kuna nyumba inamsubiri kazi yake kuomba, aambiwe nyumba yako hii, lipa kodi, hii hapa ni nyumba ya bei nafuu, unapata nyumba unakaa na unajenga maisha yako vile unavyotaka mwenyewe. Kwa sera hii tunamwangalia kijana wa leo kwenda kwenye utu uzima kesho. Lakini tuna malalamiko makubwa tu ya walimu na watumishi wa afya. Wanakokwenda kule inatulazimu serikali sasa kuhangaika kutafuta pesa za kuwajengea nyumba. Lakini kumbe shirika letu la nyumba lingepata fursa hizi kwa kushirikiana na private sector, wakenda wakajenga kule. Mwalimu popote anapopangwa ana uhakika nyumba ipo, nyumba ya maana, nyumba anayoweza kuishi na kufanya maisha yake.